Polisi wanamsaka dereva na utingo wake wanaodaiwa kumrusha msichana wa miaka 26 kutoka kwenye gari siku ya Jumamosi na hatimaye msichana huyo akaaga dunia kutokana na majeraha ya kichwa. Familia ya msichana huyo sasa inataka haki itekelezwe. Mwanahabari wetu Weru Mwangi na taarifa hiyo kikamilifu.
Familia hii kutoka kijiji cha Githambo, Kiharu, kaunti ya Murang'a inatafuta haki ya msichana wao Judy Wanjiku wa miaka 26 anayedaiwa kurushwa nje ya gari la uchukuzi wa umma siku ya Jumamosi baada ya mzozo kati yake na dereva. Msichana huyo tayari amefariki baada ya kugongwa na jiwe baada ya kurushwa. John Mwangi ni mkazi wa Juja aliyeshuhudia kisa hiki.
Kutoka mkono yake alikuja akashika madamu. Madamu alikuwa amekaa kiti ya mbele, alikuwa anamrusha. Unaona? Ndio si tukafika. Kufika dereva akarudi akawasha gari. Na unaona madamu alikuwa hapo na mimi niko hapo. Saa mlango ndio ilitugonga. Yeye aligongeshwa hii pavement, mimi nikagongeshwa chini.
Mwangi anayefanya kazi ya kuosha magari hapa Juja anasema alienda kumsaidia Wanjiku baada ya kuona amefumaniwa na dereva na makanga wake, ila wakatupwa nje wote wawili na sasa amebaki akiuguza majeraha mabaya.
Mimi nilikuwa na msee juu angekanyagwa, alikuwa kanyagwa apitiwe juu. Sasa mimi ndio nilimtoa.
Mary Muthoni ni mama aliyemchukua msichana huyo kando ya barabara akisema alikuwa na maumivu makali.
Ilikuwa ni kama alikuwa na maumivu juu alikuwa anashikilia kichwa. Nikimuuliza ama kuna pahali pa amegongwa, yeye tu anashika kichwa akilia.
Nduguye Isaac Muthua aliyefika eneo la mkasa na kumpeleka dadake hospitalini anasema waliandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Juja. Wanjiku aliyekuwa anafanya kazi katika benki ya Equity tawi la Ruiru akizidiwa siku ya Jumapili na kuaga dunia.
Siku ya kuamkia jana, sasa Sunday, ndio tulipata habari ya kuwa akabishiwa kidogo na mtoto wangu mdogo, akaitwa, hakuitika. So bibi yangu akafungua mlango akapata amelala chini, hakuwa anajisikia, unconscious. Nikakuja nikampeleka hospitali. Kumfikisha hospitali Thika level 5, although tulipitia Equity Afya, nikaambiwa na daktari ameaga.
Kamanda wa polisi eneo la Juja Dorothy Migarusha amesema gari hilo la shirika la uchukuzi wa matatu la Memba liko katika kituo cha polisi cha Juja, huku polisi bado wakiendelea na msako wa kumsaka dereva na makanga wake baada ya kutoroka.
We have been able to follow up and track the vehicle, and we have detained it here at Juja Police Station, and we are pursuing the driver who was with the vehicle the other day on 6th when the incident occurred. The name of the driver is Stanley. The name of the driver is Stanley Mwaura Macharia, Stanley Macharia Wanjiku, who is so far at large. But we are making all efforts to make sure that he is arrested and we get his statement and to understand what transpired during that incident.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Juja, jina langu ni Weru Mwangi.